Tume ya huduma za polisi inayoongozwa na Johnstone Kavuludi yaishi kwa mfadhaiko na hili imekiri.
We've been threatened nearly on a day-to-day basis by persons who either identify themselves as police officers or want to be perceived to be police officers, intent on scuttling the vetting process.
Hii ni baada ya tume hiyo kuendelea kuwatimua baadhi ya maafisa wakuu wa polisi baada ya kubainika kuwa hawafai kuhudumu kwenye huduma ya polisi. Shughuli ya hivi punde ya usaili inaonyesha kuwa maafisa 63 kati ya 1500 waliosailiwa wamefutwa kazi.
We had 63 officers who were removed from the service. 36 officers requested for a review.
Lakini hatua hiyo ya kusafisha kikosi cha polisi imewakosesha usingizi mwenyekiti wa tume hiyo pamoja na makamishna wake. Barua iliyodaiwa kuandikwa na maafisa wa polisi wanaonungunikia shughuli za tume hiyo na inayodai kuwa makamishna wa tume hiyo walihongwa kwa mamilioni ya pesa na baadhi ya maafisa wa polisi ili kuwadumisha kazini.
I want to assure the public that none of the commissioners here has been engaged in that kind of extortionist practice.
Na kutokana na kazi yao, makamishna hao wanasema wanapokea vitisho kila uchao na hivyo maisha yao yamo hatarini.
This is a threat on the life of the chairman, the extermination of the chairperson, for reasons they feel are unfair vetting.
Shughuli ijayo ya usaili itawalenga maafisa wa idara ya trafiki. Samson Kitavi, Darubini.